Wa akili timamu, vyama vya siasa vinategemea wapiga kura kama wewe na mimi, vinatuona kwamba ni mtaji wake, vinatutaka, vinatushawishi, vinajali feelings zetu kwa sababu vinategemea kura zetu katika ulimwengu ambako kura matters. Lakini reality is different. Kama chama cha siasa CCM, sijui Chadema, whoever ana interest na wewe na mimi, atajali feelings zangu mimi na wewe leo, lakini hatumlazimishi ajali. They can still go ahead and do whatever they want. Mimi hiyo hainikondeshi, lakini historia itabaki kwamba sikupiga kura na uchaguzi huu wananchi hawakuchaguana. Ni uchaguzi wa vyama vya siasa na siasa, kwa sababu tu tunasiambiana kwamba hata kwenye una uhakika gani? Tumeona ya Pauline juzi, tunaona kumbe hata hakuchaguliwa, hata zile kura zao hakupata katika ile tatu. Sasa to what extent unataka wewe kuendelea kujidanganya kwamba umechagua na wakati hujachagua? Si ubora tu uwe bold enough useme kwamba wameenda wao? Na ndio nasema itatusaidia sisi kujua kwamba kuconfirm kwamba huu uchaguzi ni wa vyama vya siasa, huu uchaguzi ni wa wanasiasa, sio wetu. Kwa hiyo labda mbinu iwe ni kutafuta uchaguzi wetu ni upi, na pia tukumbushane kuamua kutokwenda kwenye uchaguzi is a different thing. Hauna uhusiano wowote na uchaguzi kufanyika ama kutokufanyika. Tutake tusitake, tumeshaona wanafanya wanavyotaka. Tutake tusitake, watafanya uchaguzi. Tutake tusitake, watafanya wanachotaka. Kwa hiyo kwa nini tujishupaze shingo kama vile na sisi tuna mchango wakati we are insignificant? Tukubali maumivu. Mimi nimekubali maumivu kwamba sitapiga kura, sitachagua, nitaendelea kuburuzwa kwa sababu sina namna, na nitatafuta namna ya kujitoa hapo. Sitakuwa hapa au pale. Nasema tena, wafanye wanachotaka wakiwa na interest ya kusema oh, mnafikiriaje, they will come to us, kwa sababu wao ndio wameshika mpini, sisi tumeshika makali, si ndio? Tungetegemea hata hayo mazungumzo, si lazima watusikilize, si lazima watuambie, lakini tungetamani ingekuwa ni nchi ya demokrasia, watu wangekuwa wanasema tunataka kusikiliza wapiga kura, wapiga kura. Lakini kwa sababu kura zetu hazimati, ndio maana hata swala la kwenda tumekubaliana hapa kwamba sio uchaguzi wetu. Inawezekana uchaguzi sio wetu, ni wao, na ndio maana we don't matter. Kubali ukweli, reality za maisha. Na bahati mbaya sana, yoyote anayekuja kutuambia otherwise hatuambii audience yake ni nani. Mimi nawaambia audience yangu ni hawa watu wote wanaozunguka mtaani. I can even give you names. Juzi tulikuwa kwenye mkutano na Katiba Institute ya Kenya, kulikuwa na the top notch wa nani hapa. Jana kulikuwa na mazungumzo kule Zanzibar, Maalim Seif. Kesho tuna mazungumzo mengine haya haya, na consistently names of people and addresses. Wanasema no, wanasubmit, na wamenishawishi hivi ninavyokuambia, sio vyangu, sina akili hizo. Ninashawishiwa na watu wanaonipa hoja, akiwemo Dr. Ananilea Nkya. Aliuliza juzi Maria Space, mnaenda kufanya nini? Na kama wewe kweli tutoeni mifano, Kenya hawana vyama permanent. Vyama vilivyoshiriki uchaguzi uliopita 2017 sio vilivyoshiriki juzi na sio vitakavyoshiriki 2017. Kwa nini nitishwe na mtu eti kupoteza unani yake ya kisiasa? Really? After 30 years nikose raha niende tu kwa sababu wewe ubaki na relevant yako ya kisiasa? Am I crazy? Ukiniambia sababu kuna vyama vingine vitaenda, so what? Kama kweli unaniambia wewe ni chama kikuu na vile vya DPP na ubwabwa ni irrelevant, why are you worried with them? Kwa nini unawaogopa? Kwa nini unawaogopa kama wao ni wadogo? Asanteni.